للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم، لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Maashara alhadirin, ni furaha kubwa sana sana, hatuwezi kuisifu wala hatuwezi kuieleza. Kivipi? Kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukapata kuhudhuria jalsa, kikao cha kuelezwa sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatukuja kumtangaza mtume, sisi tumekuja kujitangaza sisi kwa mtume. Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili. Yule mshairi alisema, ma madahtu Muhammadan bimaqalati walakin madahtu maqalati bimuhammadi. Saa ingine kuna watu kukwambia leo twenda kumtangaza mtume, ni maneno sawa, lakini uhakika leo twenda kujitangaza sisi kwa mtume. Niwape mfano na si wa uhakika, lakini ni mfano tu. Kawaida rais anajulikana na kila mwananchi. Sasa mwananchi akenda akisema mimi naenda kumtangaza rais, ni yeye anajitangaza kwa rais kwamba yeye wamtangaza rais. Lakini kawaida rais anajulikana na kila mwananchi, hawezi kuwa rais kawa hajulikani na wananchi. Tujue, tuelewe, haiwezekani kwa mtu yoyote aje amtangaze Bwana Mtume ila kwa amri ya Mungu. Haiwezekani wala haitotokea mtu aite watu kwenye maulidi ila baada ya Mungu amekubali. Ikiwa kiongozi wa nchi huwezi kuita mkutano mpaka baada ya ruhusa yake, huwezi kuweka mkutano wa rais bila ruhusa ya rais. Je, utaweza kuweka mkutano wa mtume bila Mola wa mtume? Haiwezekani. Lakini ndugu zangu, haya ni madhahir, hizi ni alama za kuonesha mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukweli, kila madai, wakati wewe unadai unampenda mke wako, mke wako anataka umuoneshe kama kweli wewe wampenda. Wakati na mke wako anadai anakupenda wewe, wewe unataka ule ukweli akuoneshe ukweli wa mapenzi. Wewe unanipenda mimi, unaniambia nakupenda, nakupenda. Ukweli wa mapenzi yako wapi? Nioneshe. Na sisi hizi ni moja katika madai ya kuwa sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna ukweli wa kuwa sisi haya tuyafanyao ni kweli, hatukuyafanya ila ni kwa ajili ya mahaba ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu haiwezekani mtu kumfuata mtume bila mapenzi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutwambia katika Qur'ani, qul in kuntum tu'minuna billahi, qul in kuntum tusalluna, qul in kuntum tasumuna, qul in kuntum tuzakuna, qul in kuntum tatasaddaquna. Mwenyezi Mungu hajasema kwenye Qur'ani waambie Muhammad tumsalie mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Ikiwa nyinyi mwaswali, ikiwa nyinyi mwaniamini, ikiwa nyinyi mwatoa sadaka, ikiwa nyinyi mwenda hija, ikiwa nyinyi mwafunga Ramadhani, hakuna yote haya. Lakini amesema qul in kuntum tuhibbuna, ikiwa mna mapenzi. Mwenyezi Mungu azungumza na watu wenye mapenzi, kwa sababu masala ya kumfuata mtume hayaji ila kwa mapenzi na hayatakiwi ila kwa mwenye mapenzi. Asokuwa na mapenzi ambiwa wewe huna haja ya kufuata.
Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, wale wenye mapenzi ndio wanifuate mimi. Twampenda Mungu basi tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake hatuwezi kumpenda Mungu tusimpende Mtume. Hawezi mja akampenda Mwenyezi Mungu asimpende Mtume, wala haiwezekani. Na ndio kaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akatwambia fallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdhuhu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametaja vitu viwili, fallahu wa rasuluhu, lakini dhamiri ikaja moja, ahaqqu an yurdhuhu, hakusema an yurdhuhuma, wamridhishe. Manake kumridhisha Mungu ndio kumridhisha Mtume, na kumridhisha Mtume ndio kumridhisha Allah jalla jalalu. Mahaba gani haya? Mwenyezi Mungu hajapenda wala hatopenda kama namna alivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akajalia unapomsikiliza Mtume, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, ukimtii Mtume ushamtii Mwenyezi Mungu wewe. Haina haja kuulizwa, je, Mungu mmeshamtii mimi? La, wewe kazi yako tafuta namna gani utamfuata Mtume, namna gani utamsikiliza Mtume, namna gani utamtii Mtume. Subhanallah, hajawahi mtume yoyote kuanzia baba yetu Adam mpaka wa mwisho Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wasalam kuambiwa na Mungu kwamba akusikiliza wewe ashanisikiliza mimi. Haijatokea. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, anayekuridhisha wewe ndo ameniridhisha mimi, anayekufuata wewe ndo amenifuata mimi, anayekutui wewe ndio amenitui mimi. Huyu mtume ambaye kwamba sisi twampenda, huyu mtume ambaye kwamba sisi twamtangaza, huyu mtume ambaye kwamba sisi twamsifu, ana mambo ameyataka kwetu sisi. Na hapa tumesikia bwana gavana amekuja akazungumza maneno baada ya kutanguliwa na mufti, na mufti baada ya kutanguliwa na naibu yake, na wote waashiria namna gani mtume amekuja akataka mambo tuyafanye sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aingia Madina, khutba ya kwanza ya Madina aliyohutubu alisema ayuha nas, ayuha nas, hakusema ayuha almuslimun, enyi watu nyote, watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, afshu salam, amani, enezeni amani. Kila ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa kusababisha wenzake waishi kwa amani. Vipi wewe na jirani yako mnaishi vipi? Mna amani wewe na jirani yako? Waweza ukatoka kumwambia jirani, mimi natoka mara moja niangalie na mimi nyumbani hakuna mtu. Afshu salama, sababisheni kila cha kusambaza amani, kila cha kueneza amani. Vipi wewe katika kazi zako waaminiwa? Ulipoajiriwa wewe dukani, kwenye kazi umepewa kazi, bosi wako ana amani akiondoka? Bosi wako hana wasiwasi? Vipi wewe baba kwa watoto wako? Watoto wana amani ukiingia nyumbani wewe baba? Au watoto wakisha kuingia nyumbani kila mmoja walikuwa wamekaa sebuleni, sitting room, sasa hao kila mmoja anaingia chumbani kwake. Mbona hatuna kazi? Hawana amani, washamuona simba ameingia ndani ya nyumba. Vipi mke wako akikuona anapata amani? Na wewe mke, vipi mume wako akija nyumbani anajua amekuja sehemu ya amani? Leo kuna wanaume wakitaka kurudi nyumbani mwanzo wanasoma dua barabara nzima, anaogopa sijui nikifika nyumbani leo nitamkuta vipi, amebadilika simba au amebadilika chui leo. Afshu salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhusia khutba ya kwanza, kabla hajawaeleza kitu chochote, hajawafundisha namna ya kuswali, hajawafundisha namna ya kuhiji, hajawafundisha namna ya kutoa zaka. Huwezi kuhiji ikiwa hakuna amani, hutofunga Ramadhani ikiwa hakuna amani, hutotoa zaka ikiwa hakuna amani. Hata huyo mke hutopata kulala naye, na wewe mke kulala na mume ikiwa hakuna amani. Afshu salama, kitu cha kwanza Mtume ametutaka sisi ambao kwamba twasema twampenda sawasawa Mtume, twamtangaza sawasawa. Vipi katika kutangaza amani? Vipi katika kusambaza amani? Vipi katika kueneza amani? Afshu salam. Jambo la pili, Wa at'imu ta'ama, saidianeni. Maana yake saidianeni. Wewe waambiwa usimlishe mwenzako, lakini usimpokonye chake. Chako usimlishe, lakini na chake usimpokonye. Kuna watu wao hawajui kutoa, wanajua kupokonya. Sijui wametoa Uislamu sehemu gani? Uislamu uliokuja afshu salama wa at'imu ta'ama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia falaktahama al-aqaba wama adraka mal aqaba, asema amwambia, kwa nini wewe hupandi milima ya kukufikisha kwa Mungu? Kuna milima ukiipanda inakufikisha kwa Mungu. Wama adraka mal aqaba, ni yapi hiyo milima? Asema faku raqaba, ya kwanza unamtuma mwache huru, ya pili au it'amun fi yawmin dhi, kulisha siku za shida, kulisha siku za tabu. Hii ni milima inakufikisha kwa Mungu haraka. Kuna watu watakuja wapitwe na watu wao wakiona saa zote wakikaa msikitini, saa zote wakishika mswahafu wakisoma, saa zote wana tasbihi, lakini kama mtu amekupita, yule hata sikuwahi hata siku moja kumuona na mswahafu, lakini alipanda mlima kwa haraka, alikisaidia watu, alikilisha watu. Luqmatun fi batni jai'i khairun min tashyidi alfi jami'i, kumlisha tonge maskini ni bora kuliko kujenga msikiti wa Ijumaa. Leo watu wanakimbilia mambo mengi sana, lakini anaacha jirani yake, pengine anaacha familia yake na njaa. Haya ndiyo mambo ya haraka kukufikisha wewe kwa kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kukuingiza peponi. Au it'amu fi yawmin dhi masghaba, ulishe watu gani? Yatiman dha makraba, ya dha matraba au miskinan dha makraba. Tafuta yatima, angalia ni yatima gani ambaye hana uwezo, au miskinan, au maskini ambaye kwamba ni jamaa yako. Leo ni wangapi ambao kwamba ni jamaa zako maskini, hata simu zao waogopa kuzipokea? Huyo bwana shida saa zote, lakini ujue ile shida yake ndo faraja yako. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja mmoja akamshtakia ndugu yake. Mtume akamwambia, wajuaje pengine wewe waruzukiwa kwa ajili yake yeye? Ile kumsaidia yeye ndio kwa sababu wewe kuruzukiwa. Ya ayuha nas afshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil-layli wan nasu niyam. Swala za usiku, ibada za usiku, ibada za siri, na hizi ndo zimekosekana siku hizi. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna bwana alitaka kutoa sadaka ya siri. Sikiliza kwa makini. Kuna bwana alitaka kutoa sadaka ya siri. Wajua wewe faida ya sadaka ya siri? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sadaqatu sir tudfi'u ghadaba rabb. Sadaka ukitoa kwa siri, hata Mungu kama amekukasirikia hucheka. Khalas, hakasiriki tena. Mungu akasiriki. Mungu akiwa amekukasirikia, ukitoa sadaka kwa siri khalas, huvunja hasira zake. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sahaba alitaka kutoa sadaka kwa siri, akainuka usiku, akamwona usiku kitu saa 8 saa 9 karibu ya alfajiri, akamwona mtu mzima, kampa sadaka. Asubuhi watu wote wanazungumza, jana yule tajiri mkubwa wa Goma amepewa sadaka. Mimi natoa sadaka nimpe maskini, nikaenda kumpa sadaka tajiri. Mimi nimefanya kwa siri ili Mungu aitakabali, kumbe naenda kupeleka mahala siku. Akasema shahada mara ngapi? Mara tatu. Akainuka siku ya pili, akamwona kijana barobaro hivi, akasema mashallah, huyu enda zake msikitini kuswali, akampa sadaka. Asubuhi watu wakasema yule mwivi mkubwa, mnaita mwivi?
Mwizi.
Mwizi. Na kama sisi basi hapo tumefanana. Yule mwizi mkubwa wa Goma amepewa sadaka. Mimi nafanya ni siri kumridhisha Mungu, kumbe nawapa wizi sadaka. Akasema leo ya mwisho Shahada ni mara ngapi?
Mara tatu.
Muko shahada mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Akainuka usiku akamwona mwanamke, akasema miskini mama huyu, enda zake msikitini kufanya ibada, ana matatizo, akampa sadaka. Asubuhi yule malaya mkubwa amepewa sadaka. La haula wala quwwata illa billah. Ndio mwanamke mzinzi anaitwa nani?
Malaya.
Malaya. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakia, akamwambia Rasulullah, nimekuwa sijui sasa. Mimi nafanya mambo kwa siri lakini napeleka mahala sipo. Akasema Mwenyezi Mungu ameniteremshia wahi kuhusu mambo yako. Ama yule mzee uliompa sadaka alikuwa ndo bakhili, hajui kumsaidia mtu. Akasema salala, mimi sisaidii mtu mpaka nasaidiwa mimi. Sasa amekuwa anasaidia watu. Maana kuna watu matajiri lakini akitaka akitoa pesa mfukoni mpaka aliye yuiaga haya. Hadha firaqu baini wa bainik, alia hivi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anaaga pesa. Na matajiri hawajui kutoa sadaka. Sasa inafikia wakati mpaka wewe kwa ule ubakhili wake umpe sadaka uone huyu maskini. Sasa huyu ni mmoja alikuwa hatoi mpaka akapewa, akasema astaghfirullah, nimeacha kutoa sadaka mpaka watu wakaona mimi maskini wakanipa mimi sadaka, na muahidi Mwenyezi Mungu kila nilonacho sasa nitatoa kwa maskini.
Takbir.
Haya, tumejua. Ama yule kijana uliompa sadaka ilikuwa yuwaiba si kwa kutaka, ni shida. Ulipompa sadaka amefungua mtaji, haibi tena. Sasa yuwafanya kazi, sadaka yako imemrudisha katika kufanya maasi. Ama yule mwanamke na yeye alikuwa akifanya ule uchafu, ana watoto yuwawalisha, hajui atoe wapi chakula. Sasa ameanza kufanya viazi karai, yani ameanza biashara yake mwenyewe. Umemsitiri mama na umesitiri mayatima. Angalia tu, hii ni kutakabaliwa hapa duniani, akhera kiasi gani? Usiulize kesho akhera atapata mambo gani mtu kama huyu. Lakini je, tujiulize sisi tuko vipi katika masala ya kupeana, kusaidiana? Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kusaidiana wakati wa shida, kusaidiana wakati wa matatizo, kusimama pamoja wakati wa haja. Leo familia nyingi zasimama wakati wa harusi, lakini wakati mtu akiwa mgonjwa kila mmoja hana, lakini harusi lazima ichezwe, tutachanga kivovote. La, hakuna umuhimu wa kucheza harusi. Sasa nyinyi mtacheza harusi, bwana harusi na bibi harusi huko, na bwana harusi hana haja ya machezo, hana haja ya mke, na mke nyinyi mwamweka yeye ana hamu, sijui itakuwa vipi huko. Pesa zapotea, wafanyi wao hawana hamu na lile jambo. Ya reki ingekuwa hizi pesa zawekwa kila familia, badala ya kuwa wachanga harusi, wachanga pesa za matatizo. Wakati mtu akiwa mgonjwa wasaidiane. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipokuja Madina alimwambia Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf alikuwa ni katika matajiri wa kisahaba. Nataka ujenge soko, tuwe na soko letu sisi Waislamu, wakati twaweza wenyewe kukontroli biashara. Leo biashara ya kontroliwa na Mayahudi. Mtume amwambia Abdurrahman bin Auf, biashara ya kontroliwa na Mayahudi, sisi hatuna iktifau dhati, hatuwezi kujiendeleza sisi wenyewe. Vile atakavyokuuza wao ni vile vile, vile atakavyokununua wao ni vile vile. Tunataka tuwe na soko letu, tutaweza kuwa na control price, tutaweza pia kusema sasa hivi chakula bei fulani, sasa hivi chakula kishuke, sasa hivi chakula kimekuwa haba. Twaweza sisi wenyewe. Leo kwa nini Waislamu tumekuwa hatuna uchumi wetu? Faida ya vikao kama hivi ni kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mpangilio wa kiuchumi, vipi aliendeleza maswahaba kiuchumi. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi aliweza kuzifanya familia hazipendani. Mtume alikuja Madina sallallahu alaihi wasallam, Akakuta Aus na Khazraji hawapambani, pamba na moto. Mnasema hivyo pamba na moto, yaani ni vitu havikutani, vikikutana vita tu. Lakini angalia, wakafika hadi hawa hawa ambao kwamba walikuwa ni vita moja kwa moja, mpaka mmoja anamwambia mwenzake, una mke wewe? Amwambia mimi sina. Amwambia mimi nina wawili, njoo uchague mmoja, nitamwacha umuoe wewe. Fikiria ni mapenzi kiasi gani! Angalia ni mapenzi kiasi gani! Ingawa mtihani huo, sasa utamwambia mke wangu, samahani, mimi ndio wewe ndio nikupendao, lakini mwenzangu amekuchagua wewe. Mimi kama nina wawili, watatu, wanne sikuchagulishi. Bahati yako mbaya, utakufa huna mke. Mtihani wewe. Maswahaba mwenye mke wawili anamwita mwenzake. Haya si masala ya maelezo kufurahishana, ni masala watuonesha tarehe namna gani. Na ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hata wana shida, lakini asema wacha nimwachie mwenzangu, mimi nina wake wawili hao, chagua wamtaka upi, nitamwacha akaenda, utamwoa wewe. Leo sisi hatutaki tufikie hadi hii, hatutaki wewe umwachie mtu mke wako, lakini tunataka mpendelee mwenzako mazuri kama unavyojipendelea wewe mwenyewe. Leo kwa nini Waislamu kwa Waislamu twahusudiana? Kwa nini Waislamu kwa Waislamu twachukiana? Kwa nini Waislamu kwa Waislamu twagombana? Kwa nini Waislamu kwa Waislamu hatupendeleani mazuri? Kwa nini Waislamu familia leo ni nadira kupata kwenye familia kwamba kuna watu wote hawana ugomvi? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia kitu gani? Mal faqru akhsha alaykum, mimi siogopi kwamba nyinyi mtakuwa maskini. Na sasa waogopa kitu gani? Asema walakin akhsha alaykum an tubsata lakum dunya, naogopa msije mkafunguliwa milango ya dunia, fatatanafasuha, mukaipigania dunia. Kila mmoja ataka kuwa kiongozi, kila mmoja ataka kuwa mkubwa, kila mmoja ataka awe mbele. Fatuhlikakum kama ahlakatuhum, ikawaangamiza dunia kama ilivyoangamiza waliotangulia kabla yenu nyinyi. Mtume ametutahadharisha na hii ni dunia. Dunia sio sehemu tuloletwa kwa ajili ya dunia. Hii ni stage, sisi twapita tu, ni transit. Hakuna mtu ambaye kwamba atachukua begi la kule ambako anapokwenda alifanya hand luggage na sehemu ya transit ndo atukue begi la luggage alitie kwenye chini ya ndege. La ajua mimi pale, bwana, sasa wewe utapita Kenya wenda zako haji, utapita Kenya masaa mawili, kisha sema basi kama nitakaa hapo masaa mawili afadhali mabegi yangu yote niteremshe hapo hapo. So mwenyewe ajua hapa ni transit. Hapa sisi duniani ni transit, tutakiwapo ni kesho akhera. Tumepangia kitu gani? Tumejiandalia na mambo gani ambayo kwamba kesho tukiaridhiwa katika kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia silul arham, tuunge zao, tushikane familia. Je, familia zimeshikana? Tupendane. Je, familia zapendana? Tuungane. Je, familia zaungana? Tusikitikiane. Je, twasikitikiana? Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam majumbani mwetu, watoto wako vipi wanakula kwa sunna? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, alituelezea maelezo kama hayo kwamba itakuja zama mwenye kusimama kuhuisha sunna zangu atapewa ujira wa mi'atu shahidi. Yaani wale mashahidi waliopigana vita wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe waweza kupata Thawabu zao hapa hapa kwa kuhuisha sunna. Man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mithlu ajru shahid. Kisha akaelezea tena riwaya nyingine, man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mithlu ajru mi'ati shahid. Ya salam, wale shahidi kila mmoja mpata thawabu za mtu mmoja mmoja, wewe utapata thawabu za watu 100 kwa kuhuisha sunna tu katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi twalala sisi kwa sunna? Vipi twamka kwa sunna? Vipi twala kwa sunna? Vipi twatembea kwa sunna? Vipi twafanya harusi kwa kufuata maelezo ya Mtume? Harusi zetu zamridhisha Mtume? Na kila mmoja atapata jawabu. Kuwa mkweli, kwa sababu utakapokwenda kuulizwa kesho kiyama ni wewe peke yako. Ushawahi kuona kaburi limesha watu wawili? La. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ataulizwa kivyake vyake. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Isiwe wewe waja maulidini lakini nyumba yako haikukaa kisunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia maswahaba. Khubayb, sahaba alioshikwa na Makureshi wakataka kumuua, wakamfunga siku 3, wakamsulubu, wakampa nafasi, kisha akamwambia una ombi unataka kuomba? Akamwambia naomba niruhusu swali raka mbili. Ndio sahaba wa kwanza aliweka sunna, mtu akitaka kuuawa swali raka mbili, na hajaambiwa na Mtume tu, yeye mwenyewe aliona iwe mwisho ahadi yangu mimi na roho yangu kumaliza kutoka duniani, nimeswali raka mbili. Akaswali raka mbili. Alipomaliza kuswali akawaambia, amwambia Abu Sufyan, lao sikuogopa nyinyi mtasema mimi naogopa kufa, ningetowilisha hii swala, lakini akasema mwangalia hataki kumaliza sijida, nini aogopa kufa. Abu Sufyan akamuuliza swala, Khubayb, waonaje hii sehemu uliyoko wewe, badala yako wewe angekuwa Muhammad hapa, tumswalie Mtume. Waonaje wewe ungekuwa sehemu kama hii, angekuwa Muhammad na wewe uko zako nyumbani saizi? Akasema mimi sitamani niwe hapa na Mtume huko alioko adungwe na miba. Si Mtume yuko zake Madina na watu wake, sitamani huko huko Mtume adungwe na miba. Unajua maana kudungwa na miba? Kudungwa na miba yani ni kufikiwa na maudhiko. Leo ni Waislamu wangapi wanamfikishia maudhiko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwanamke kutoka mutabarrija mutazayina ni mwiba huo amtia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke kutoswali kwa nyakati zake, manake wanawake na swala. Mtume alipokuwa yuwafa asema as-sala as-sala wa ma malakat aimanukum, swala na wanawake, manake wanawake wengi hawaswali. Heza kuwa mwanamke yeye ndo anaisimamia kinara cha maulidi, lakini kwenye swala kawa haswali, hakuna faida, hakuna natija. Swala ndio kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza swala, as-sala awwalu ma yuhasabu al-abdu fi qabrihi as-sala. Kitu cha kwanza utahesabiwa ukiwa kaburini ni swala. Tujiulize sisi na swala, namna gani swala zetu? Twaswali, na tukiwa twaswali, twaswali ndivyo twajua kuswali au twajiswalia tu? Ikiwa hujui muulize mwenzako, mwambie Sheikh au rafiki yangu, hebu niangalie mimi naswali sawa sawa au mimi nakosea swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona sahaba yuwaswali, akamwambia swali fa innaka lam tusalli, wewe hujaswali, sio swala namna hiyo. Yule bwana akarudi akaswali. Mtume akamwambia tena mara pili, swali fa innaka lam tusalli. Yule bwana akarudi tena mara tatu, swali fa innaka lam tusalli. Akamwambia kaifa usalli ya Rasulullah? Mtume akamwambia lau ungeuliza ungeswali mpaka asubuhi na usiswali. Ukitaka kuswali fanya kadhaa na kadhaa na kadhaa. Huyo alipambana na Mtume, alhamdulillah, akamuokoa. Ni wangapi waingia msikitini na shekhe hana habari uko kiblani, yeye anaswali atakavyo yeye, yuwaswali sivyo sivyo. Hakuna udhuru kwamba utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu mimi sikupata nafasi ya kusoma. Mashekhe wako, shike shekhe, mwambie shekhe amekualika maulidi, mwambie bwana tualike na sisi namna kuswali, mtufundishe. Alhamdulillah, tunaye mufti wetu, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na afya, na naibu wake Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na afya. Alhamdulillah, ni watu wamesoma dini, wamebobea katika dini. Tumewasikia hapa wakielezea, tumesikia hapa wakizungumzia.
Utasikia ladha, hutaki wanyamaze kwa utamu wa mazungumzo yao. Pelekeni mashtaka, ambie bwana, tuna upungufu sisi, hatujui kuswali, tutumie walimu wa kutufundisha kuswali. Sidhani watakuwa wachoyo, sidhani watalidharau jambo kama hilo. Lakini wewe uishi miaka 50 sasa hujui kuswali, miaka 30 wajua kucheza harusi tu, utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo lazima tuwe na ghera na dini, na kuwa na ghera na dini ni kuwa na ghera na zile tangafu za dini. Tupende kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambiaje? Wa'lamu anna fikum rasulullah, juani mna mtume, manake msomeni. Tupende kuelezewa sera zake, tupende kusikiliza habari yake. Tumesikia hapa gavana wetu alivyoeleza, mwisho akatuambia neno, mkiwa hamtokuwa na umoja nitawashtaki kwa mtume. Mwajua maana kushtakiwa kwa mtume? Watu wamecheka hapo, lakini neno zito, neno gumu, neno hatari. Wewe leo mtu akwambia nenda kushtaki kwa rais utababaika, waambia nenda kushtakiwa kwa mtume. Tuna nani ikiwa tutashtakiwa kwa mtume? Nani mwenye kutetea ikiwa tutashtakiwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Sisi Waislamu ndo tulikihimiza watu wasokuwa Waislamu kwa umoja. Leo aja asokuwa Muislamu kuhimiza Waislamu kwa umoja? Hatuoni aibu? Hatuoni aibu jamanini? Twahimizwa umoja na wasokuwa Waislamu. Fa aina tadhhabun, twenda wapi sisi? Mpaka lini tutaamka? Imefika wakati. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu alladhi jamaa shamla, alokusanya baada shatat, baada ya mtafaruku wa siku nyingi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuahidi, la in shakartum la azidannakum. Kushukuru ni vipi? Ni kuendeleza huu umoja tuliosikia. Kushukuru ni vipi? Ni kuupongeza huu umoja uliosikia. Kushukuru ni vipi? Ni kuuepushia huu umoja kila jambo ambalo kwamba litakuwa ni sababu ya kufarikiana. Wala in kafartum inna adhabi, tusiposhukuru tukasema hawakupendezana, afadhali vile vile kama mwanzo. Ya akhi, kama alivyotwambia yule gavana hapa, tutatamani kisha tuseme serikali yatuonea, na ni sisi wenyewe. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhikahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Makosa ni sisi wenyewe tutakuwa tumeyafanya. Ndugu zangu, kama kuna wasia nataka niwahusie, tushikamane na umoja, tuithamini dini, tuthamini swala, swala haswa swala ya alfajiri. Kwa nini swala ya alfajiri misikitini watu wanakuwa kidogo? Na kupenda elimu ya dini. Tusomeni dini, wake kwa waume. Mashallah, wanawake huwa katika shughuli kama hizi, mihadhara, maulidi, huwa wako mbele sana, lakini wanawake swala. Mwanamke aweza kwenda harusini, adhuhuri asiswali, alasiri asiswali, akirudi nyumbani na amechoka, ndo siku imepita. Waogopeni Mungu wanawake, muogopeni Mungu, waogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi wanaume, wasimamieni wake zenu, mjue mtakwenda kuulizwa. Usiangalie tu umepata mke mzuri, angalia una majukumu zuri. Kila mke akiwa mzuri, jukumu linakuwa zuri zaidi. Alhamdulillah, mke wangu ananisikiliza. Bado akusikiliza katika taa au akusikiliza katika mambo mengine? Mwanamume yoyote ambaye kwamba ameoa, tukua hii habari, huingii peponi mpaka baada ya kuhesabiwa mkeo. Waweza kuwa wewe una mema, mke akataka kutwa na mabaya, kaambiwa yeye subiri. Ah, si ni yeye? Ah, ilikuwa wewe ndo mkataze. Haya, hukumkataza wewe mwenyewe ulikuwa kwa naogopa bibie madamu akasirike. Haya, shikana ni mkono mwende motoni. Hawa msione namna hii hivi sasa wanatufurahisha. Kesho kiyama mtihani mkubwa kwa wanaume ni hao. Mutake msitake, hawa ndio mtihani mkubwa. Ikiwa ukusimama naye sawa, hey, wallahi kuna watu hivi sasa kaburini wajuta. Simamia mke wako kisawasawa. Angalia Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo gani?
Wa andhir ashiratakal aqrabin, mwanzo simama na jamaa zako. Jamaa yako mwanzo ni mke wako. Wewe usiwe saa zote msikitini, magharibi isha hutoki, umtasbihi, lakini mke wako haswali, mke wako yuwasengenya, mke wako yuwatoka uchi, mke wako yuwacheka na wanaume hawa na hawa. Nakwambia huingii peponi kabla hajahesabiwa mke wako. Utasema ya laitani mitu kabla hadha wa kuntu nasiyan, afadhali mimi ningekuwa nimekufa sikuoa. Sasa hivi sio jifakhiri, katika walopata mke duniani mimi ndo nimepata chombo. Hey, kuwa makini, kuwa makini. Watoto, Mtume swalla sallam alihusia, muru auladakum wa hum abna'u sab'i, waamrisheni watoto wenu wakiwa na miaka 7. Yani wafundisheni kuswali kabla miaka 7, tuwafundishe. Wadhribu alaiha, wapigeni wakifika miaka 10. Haifai kumpiga mtoto kabla ya miaka 10, haifai kwa kosa lolote, haifai. Mtu yoyote anayepiga mtoto kabla miaka 10 ana madhambi kwa kosa lolote, haifai. Kosa pekee unafaa kumpiga mtoto wako ikiwa hajaswali na amefika miaka 10. Bila kosa hilo haramu kumpiga. Hata walimu wa madrasa wanatuchapa, lakini hawana haki. Huu ndio kweli. Mtoto hajafika miaka 10 usimtwange vikoto. Miaka 10 hataki kuswali, chapa yeye. Chapa kisawa sawa. Lakini kabla miaka 10 haifai katika Uislamu, haifai kupiga mtoto kabla miaka 10. Na kwa miaka 10 anafaa kupigwa kwa ajili ya ameacha kuswali, kuonesha umuhimu wa swala. Nani hapa apigwao kwa ajili ya swala? Hakuna. Hakuna, kwa sababu mwenyewe baba yeye mwenyewe hana hamu ya swala. Ya kuzungumzwa ni mingi, na mimi nimepewa wakati mwingi, lakini hali pia imekuwa nyingi ya joto. Naona maskini wengine wamechoka, wamebadilisha mikono, kibadilisha mikono. Insha Allah Taala, hapa nilipofika nataka kuchukua fursa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia hii ni hafla ikenda mpaka sasa hakuna kuku amevundika guu. Alhamdulillah, kuweza kufikisha jambo hili mpaka sasa ikawa kumetulia. Lazima itulie kwa ajili ni hafla ya Bwana ambaye kwamba yeye ndo ametumilizwa kuleta utulivu, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kuwafikia hawa walivyopanga, wakaona imekuwa zaidi ya matarajio yao. Pili, na washukuru walionialika wote kwa jumla. Mwenyezi Mungu, mimi nawaombea kama wao wamenialika kwenye hafla ya Mtume hapa, nawaombea na Mungu awaalike kwenye hafla ya Mtume kesho peponi. Sina dua nyingine zaidi ya hiyo. Nyinyi mmenialika hafla ya Mtume duniani, mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awaalike hafla ya Mtume wapi? Peponi. Tatu, viongozi wetu wa dini nawashukuru. Sisi tunao viongozi hutusumbua. Alhamdulillah, viongozi kuambiwa hawana tabu, hawana shida, wameketi na sisi masaa yote haya. Ni tabu kupata viongozi namna hii jamani. Hii ni neema mnayo. Shukuruni Mwenyezi Mungu, waheshimuni, watambueni, wathaminini neema hii. Neema isipopatilizwa ilivyo hubadilika ikawa nikma, mtakuja juta. Wallahi sitotamani wangekuwa kwetu hao, wangekuwa hutembea juu ya mikono yetu. Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na afya, wazidi kutulea. Mwenyezi Mungu awape watakayo. Mwisho, kabla ya mwisho, pia napenda kushukuru serikali. Maanake kama serikali ingekuwa nayo haikutupa ruhusa kuyafanya haya, tungeweza kuyafanya. Alhamdulillah, mna serikali nzuri. Saa ingine msitake serikali za Kiislamu tu, Saudia ufanyi mambo haya. Sasa bora kwetu huku, bora Saudia. Saudia huwezi kuweka shughuli kama hii ya kumsherehekea Mtume. Sasa serikali ya Kiislamu ile faida yake wa sasa serikali ya huku kwetu soko ya Kiislamu fanya mambo. Leo tukitaka kufanya mpaka kesho hapo tutakatazwa. Alhamdulillah, wewe Saudia fanya nyumbani tu usikiwe balaa, utajuta wewe. Lakini ukiweka sherehe, wajua Saudia ndio nchi peke yake ilo gharimu pesa nyingi za kuleta waimbaji wakati wa New Year.
Walieta ma DJ 17 wa ulimwengu mzima. Hiyo Saudia hiyo. Watu wakawa wala ngoma na bendera imeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sisi kusherekea Mtume Muhammad haifai. Tutasherekea mpaka kufa na wabaki na wao. Kuna baya gani hapa mmeliona? Wanawake walikuwa kivyao, wanaume kivyao, mpaka tulipoona wanawake hali imewashika, tukawaambia jamani, ni wanawake taratibuni. Na hii ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari moja Mtume alikuwa kwenye safari, kuna bwana mmoja alikiitwa Anjasha. Anjasha huyu alikuwa hadi ni mtoaji kasida, lakini ana sauti nzuri. Sasa kawaida wale ngamia ukitaka wende waimbie nyimbo. Sasa wanawake walikuwa wamepakiwa kwenye ngamia. Anjasha akawa yuwatoa kasida nzuri kwa sababu ngamia akawa sasa wameongeza mwendo. Mtume swalla sallam akamwambia, ruwaidaka ya Anjasha bil qawarira, taratibu ya Anjasha, kuna natupa hapa za soda. Manake mwanamke kama tupa ya soda akianguka, tupa ya soda ikianguka kwenye simiti ufanya nini? Na mwanamke anguke juu ya ngamia atabakia huyo. Sasa taratibu na hizo tupa za ngamia, manake na hizo tupa za soda zilizobebwa na ngamia, manake akamfananisha mwanamke kama tupa ya soda. Angalia namna gani Mtume swalla sallam alijua tu udhaifu wa wanawake, na dada zetu sisi hatukuwapangia kucheza, lakini bila shaka mtu mwenye fahamu yake usikie kitu maneno mazuri na matari yalia kwa uzuri, lazima utakwenda. Labda wewe uwe maiti, kama huwezi kwenda angalau hata kidogo usisikie urongo. Mwenyezi Mungu amezijalia hizi roho haziwezi kusikia kitu kipendacho. Hata saa ingine unaweza kumwona shekhe uko ndani ya gari ukamwashia, ameashiwa kilingala, ukamwona shekhe hata kama kidole tu, aogopa kuonekana binadamu, hapendi, lakini ni binadamu, ana roho. Ukamwona shekhe kwa kama hawezi ya mkono basi, lakini ukimwangalia mguu kama mguu anaupiga piga namna hii. Sasa wanawake wamesikia ya nabii haya, lakini nikaona hawa wenda sasa wataanza kutamba kama harusini hapa, watajisahau. Ndio ukaona ile mara pap kumekatwa, si kwa ajili nyingine kutunga hii hafla isije ikaonekana ni hafla ya nini, ya machezo. Lakini kama ilikuwa ni wao peke yenu, kuleni ngoma mpaka asubuhi, hakuna neno. Kiwa hutocheza na mtume ucheze na nani? Na kama ilikuwa sisi peke yetu, na mimi pia mngeniona ndani hapo na mimi tukiwa hatutofurahi kwa mtume tufurahi kwa nani? Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja analimfurahishalo. Kuna wengine wao hufurahi na timu fulani imefunga watakula ngoma, sisi tutakula ngoma na mtume. Na kama mtu asema kula ngoma kwa mtume ni haramu, mwatie mwenyewe. Sisi tutakula ngoma kwa Mola. Wanaume wana machezo ya kiume na wanawake wana machezo ya kufurahi kwa mtume. Mtume safari moja, jamani, wallahi mimi nataka kumaliza, lakini Maulana, safari moja Mtume swalla sallam alimtukua na Aisha. Unajua na Aisha alikuwa kisichana kijidogo. Akaenda naye msikitini akamwambia, leo ni Idi, twende kaangalie mahabasha wanacheza. Na Aisha aelezea, tulisimama mpaka mimi nikachoka. Fikiria msichana aangalie msichana, manake wanawake hawachoki na ngoma ngoma. Wanawake ndio kaona harusi za kike ndefu kushinda harusi za kiume. Kweli si kweli? Wanawake kweli si kweli? Kweli si kweli? Wanawake hawachoki na ngoma. Lakini fikiria, Mtume alisimama na Aisha mpaka Aisha akachoka, akamwambia basi twende zetu. Na yeye Aisha huangalia mahabasha wacheza, ndio pale ukasikia Said Hussein Badawi alitoa kasida, tukicheza si ajabu, walicheza msikiti wa Habibu wa Terema na Kushasha. Kiswa chake ni hicho, ameifasiri ile ile hadithi, tukiteza sisi si ajabu. Kwa nini walicheza mahabasha? Tena mahabasha walicheza ndani ya msikiti wa Mtume. Sisi tukicheza holi kuna nini? Siku nyingine tutakuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atubarikie na Mwenyezi Mungu atutakabalie. Na nyinyi nyote mliokuja, nataka niwashukuru. Kama mmekuja leo kumfurahikia Mtume, inshallah na kesho tufurahi naye peponi. Hapa tuliomba dua katika, kama mlisikia, Rabbi tutie peponi Pamoja naye amini, maanake pamoja na yeye amini. Na adhabu ya motoni tuepushe nayo jalia, maanake na adhabu. Maombi tumeomba mawili, kutiwa peponi na mtume. Ndugu yangu, usiombe kuingia peponi tu, omba. Ukiomba kuingia peponi, omba uingie peponi pamoja na nani? Usiseme tosha kuingia peponi, utakuja juta peponi, utakuja juta. Maanake wewe mwenyewe ulisema mimi nitaka peponi tu, kisha uone watu mwenda wapi kwa mtume? Yaani kuna kadi kule za kwenda kwa mtume. Ikiwa hukwenda hapa kwa mtume, hendi peponi kwa mtume. Mwenyezi Mungu asitukoseshe kwenda kwa mtume. Mungu atujalie saa zote tuwe kwa mtume peponi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kesho peponi. Wamezoachana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusalihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa wazee wetu Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu. Tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sallallahu ala Muhammad.